I have just a simple message.
Nina ujumbe mdogo tu.
Watumishi wa Mungu wameshawahubiria hapa.
Ministers of God have preached you.
Tonight is not just my work to preach for you.
Sio usiku wa leo wa kukuhubiria sasa hivi.
Tonight is a night of healing.
Huu ni usiku wa uponyaji.
Kuna mambo matatu nataka uyajue
There are three things I want you to understand for a few minutes
kwa dakika hizi chache kabla hatujaanza kile ambacho Mungu amekusudia nikifanye.
before we started what God wants us to do.
Hebu haya mambo matatu kwanza uyajue.
I want you to know the following 3 points.
Jesus Christ, the healer, he is here.
Yesu Kristo, mponyaji. Yeye yupo hapa.
Yesu Kristo aliye mponyaji,
Jesus Christ, who is the healer,
yuko hapa.
is here present.
Hilo ni jambo la kwanza.
The first point.
Jambo la pili nataka ujue,
The second thing I want you to know,
I am not just here to heal you.
mimi sipo hapa kwa ajili ya kukuponya.
Jesus Christ was already healed you before.
Yesu Kristo amekuwa hapa kabla yangu.
I'm here just to introduce you in atmosphere of healing.
Mimi nipo tu kukuingiza katika wimbi la uponyaji.
I am not a healer.
Sio mponyaji mimi.
Jesus Christ is a healer.
Yesu Kristo ni mponyaji.
I am not here just to heal you.
Siko hapa kwa ajili ya kukuponya.
I'm here to introduce you
Niko hapa kukuingiza wewe katika anga.
in the atmosphere of healing. I am not here to heal you
Sipo hapa kukuponya kwa sababu mimi si mponyaji.
because I am not a healer. Jesus Christ is a healer.
Yesu Kristo ni mponyaji.
I'm here to introduce you in the atmosphere of healing.
Niko hapa kuingiza kwenye wingu la uponyaji.
Lipi hilo?
Lipi? Which one?
Angalia maandiko yanasema nini.
Look at the scripture.
Kitabu cha Isaya 53
The book of Isaiah in chapter 53, 5th verse.
mstari ule wa 5. Soma hapo haraka.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
Alijeruhiwa kwa makosa yetu,
alichubuliwa kwa maovu yetu.
alichubuliwa kwa maovu yetu.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake,
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake.
na kwa kupigwa kwake
Na kwa kupigwa kwake.
sisi tumepona.
Rudia nyuma yangu, sema kwa kupigwa kwake
By his stripes we are healed.
sisi tumepona. Kwa hiyo issue ya kupona kwako
So the issue of you being healed was planned from the beginning.
ilishafanywa tangu mwanzo. Tangu mwanzo ilishafanywa.
From the beginning, it was planned for.
Tuko hapa kukuambia pressure haipaswi kuwa kwenye mwili wako.
We are here to tell you the pressure won't trouble you again.
Ukimwi haupaswi kuwa kwenye mwili wako.
HIV should not be with you.
Figo haiwezi kufeli.
Kidney cannot fail.
Huwezi kuwa na tobo ndani ya moyo.
You can't have a problem in your heart.
Huwezi kuwa na ufahamu uliovurugwa.
You can't have understanding which is frustrated.
Huwezi kuwa na maisha ya mateso na umaskini.
The life of poverty and affliction.
Maana maandiko anasema siku alipopigwa
The scriptures say the day he was stricken, no moment, that already you were made healed.
tayari tayari ulishaponywa. So I'm here just to introduce you in the reality of your life.
So niko hapa kukuingiza katika uhalisia wa maisha yako.
Kwa hiyo ukiona viwete wanatembea usishangae.
So as you see cripples are walking, don't be surprised.
Hawakuumbwa wao viwete katika jina la Yesu.
They are not created to become like that.
Sijui kama naongea na watu hapa.
Talk somebody here.
Ukiona watu wanaponywa hapa usishangae.
When you see people are healed, don't be surprised.
Mungu hakuumba watu wateswe na mapepo.
God never created people to be oppressed by demons.
Mungu hakuumba watu waonewe na shetani.
God never created people to be oppressed by Satan.
Siku Yesu alipoangikwa msalabani,
The day Jesus was crucified,
maandiko yanasema waliokuwa wanaumwa wameshapona, wamepona.
the scripture said, the sick were healed.
Sijui kama unanielewa punga namna hii. Anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
By his stripes we are healed.
Kwa hiyo unayeumwa, msamiati wa kuumwa hutakiwi ndani yako.
So who you are sick, not supposed to be sick.
Haijalishi ni pressure, ni stroke, ni uvimbe kwenye tumbo, ni uvimbe kwenye maziwa, ni uvimbe sehemu gani.
No matter what, a pressure, a stroke, is a tumor, is a terminal breast, anywhere, fibroid.
Niko hapa kukuambia hivi, kwa kupigwa kwake tayari umepona.
I'm here to tell you this. By his stripes, already you are healed.
Na mimi amenituma hapa niseme, miguu inayekataa ifanye kazi.
And he said, we say, the legs should work.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen.
Macho ambayo hayaoni yaone.
Eyes must see.
Tumbo lisilo na uzao lipate uzao.
Barren must have children.
Asiye na kazi awe na kazi.
Jobless pray.
Maana hiyo kazi ilishafanyika zamani.
Amen.
Kama ni wewe sema amina inayoeleweka.
Amen.
And that makes healing ministry to be very simple ministry.
Na ndio hivyo inafanya huduma ya uponyaji kuwa nyepesi.
Mungu aliponitokea,
When God appeared to me, when he called me in this ministry,
aliponiita kwenye huduma, Mungu hakuniita nihubiri.
God never sent me to preach.
Kwa mara ya kwanza Mungu ananitokea,
The first time God appeared to me,
nilikuwa nimevaa hivi unavyoniona, suit.
I put like this.
Sa tofauti ilikuwa ni suti tu,
The difference was the suit is a white.
lakini nilikuwa nimevaa nyeupe.
But I had a white suit.
Nikiwa darasa la 3 akaniambia nifuate.
And then he said, follow me.
Akanionyesha watu.
He showed me people.
Hao watu wengine walikuwa ni vipofu,
Some of these were blind.
wengine walikuwa ni viwete kabisa, wengine walikuwa hawana miguu, wengine walikuwa hawana mikono, wengine walikuwa ni wafu.
Some of them were crippled. Some of them had no legs. Some had no hands. Some were dead.
Alafu akaniuliza, Daniel, watu hawa wanaweza kuwa wazima?
And he asked Daniel, can these people be healed?
Wakati huo sijasoma habari za Ezekiel,
That time, I never heard about Ezekiel.
niko mtoto mdogo sana.
I was a very small child.
Nikajibu namna hii, wewe unajua?
And I answered like this. You know, he said, start to prophesy.
Akaniambia anza kutamka. Nikaanza kuambia wasio na miguu, niliona miguu inatoka.
I started to tell them, those without legs, I saw the legs going out.
Wasio na mikono, niliona mikono inatoka.
Those without hands, the hands came out.
Walio vipofu, niliona wanaona.
Those who were blind, I saw they were seeing.
Walio viziwi, nikaona wanasikia.
Those who were deaf, they could hear.
Nilipomaliza ile kazi, akaniambia jiangalie.
When I finished that job, he said, look at yourself.
Nilipojitazama ndipo nikagundua nimevaa nguo nyeupe.
When I looked at myself, I discovered I had a white apparel.
Neno la mwisho aliloniambia, angalia usijichafue.
The last word he said, behold, don't dirt yourself.
Angalia usijichafue.
Behold, don't soil yourself.
Angalia usijichafue.
Behold, don't soil yourself.
Na Mungu amenipa neema leo.
God has given me the grace today.
Tangu aniite,
From the time he called me,
hii ni huduma ya kwanza ya healing,
this is the first healing ministry.
na amenikubalia niifanye hapa.
And he said, I should do it here.
Lazima itaweka alama kwenye maisha yako.
It must leave a mark in your life.
Muujiza wa kwanza Yesu aliufanya Kana ya Galilaya, hata mama yake alimwamini.
The first miracle, even the mother believed.
Muujiza wa kwanza Yesu alifanya Kana ya Galilaya, maandiko yanasema hata wanafunzi wake wakamwamini.
Amen. Even.
Leo utaamini yuko Mungu aliye hai, utaamini yuko anayeponya, utaamini yuko Adonai, utaamini yuko El Shaddai.
Amen. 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 Amen.
Sema naamini leo.
Amen. Amen. Yes.
Maono yale yalianza saa 7 ya mchana
The vision started at 1 p.m.
mpaka saa 2 usiku.
until 8 p.m.
Nilijikuta tu nimesimama tayari kitandani,
You know, I walked out of the vision.
nikaanza kuambia habari njema.
I started preaching to them good news.
Hivyo ndivyo nilivyoanza injili.
That's how I started.
Nikaanza kusema.
I started saying,
Kesho yake asubuhi naenda shule,
the next day I was going to school.
nakutana wabibi wana fimbo,
I met grandmommies had sticks.
nikawa na wanyang'anya, nawaambia tembea, maana Yesu hajakuumba utembee kwa fimbo.
I took the sticks. I tell them, walk. Because God, Jesus made you to walk.
Ndivyo leo nitakavyowanyang'anya wengine fimbo mlizokuja nazo hapa.
Walk. Yes, so.
Nitawaambia tembea, maana hii ni sauti ya Mungu aliye hai.
I'll tell them. Amen.
Haujaombiwa magongo unaotembea nao. Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Amen. Amen.
Nikawanyang'anya yale mafimbo,
I took all the crutches.
wakashangaa huyu mtoto ni wa namna gani.
They were surprised what the man of child this one is.
Ndipo Mungu akaanza kunitumia
That God started using me to preach in primary schools, in secondary school, from 5 and from 6.
kuhubiri shule za misingi. Nimehubiri sekondari form 5 na form 6. Nimehubiri chuo kikuu
I preached at the university, Dar es Salaam, as a chairperson.
cha Dar es Salaam kama mwenyekiti, na sasa tuna huduma hapa.
And now we have a ministry.
Mimi nataka nikwambie, usiku wa leo hatujaja kujaribu,
I won't tell you this. This night, we are not here to guess.
huko tulishatoka.
We came out of there.
Usiku wa leo ni kukwambia simama uende.
Tonight. Amen.
Tutaiambia biashara yako simama uende.
Amen.
Nafsi yako simama uende.
Amen.
Yeyote aliyekufunga lazima akutapike.
Amen.
Atatapika miradi yako, atatapika uzao wako, atatapika ndoa yako, atatapika watoto wako, atatapika chochote ulicho nacho, maana kinywa cha Bwana kimesema.
Amen. Amen.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Amen. Amen.
Rimo sakaya bagadas.
Yes.
Yeyote aliyekufunga
Whoever is tying you will set you free.
atakuachia. Kumbuka jambo la kwanza, Jesus is here, the healer.
Remember one thing. Yesu yuko hapa, mponyaji.
Number two, the man you see front of you, he is not a healer.
Jambo la pili, huyu mtu unayemwona hapa mbele yako, yeye sio mponyaji.
He is here to introduce you in atmosphere of healing, the reality of your life.
Yeye yupo hapa kuingiza wewe kwenye wingu la uponyaji, ukweli juu ya maisha yako.
Number three, simple.
Jambo la tatu, rahisi,
Jesus will heal every kind of sickness today
Yesu ataponya kila aina ya ugonjwa
or every kind of situation today.
au kila aina ya hali katika maisha yako.
There are two situations.
Kuna hali mbili.
Number one, there are unnatural situations.
Jambo la kwanza, kuna hali za kimaumbile,
Natural. Vitu ambavyo vipo.
Things which are there.
It can be proved scientifically.
Unaweza ukazihakikisha kisayansi.
Na ndio maana tuna madaktari hapa.
And that's why we have doctors here.
Yesu Kristo ataponya.
Jesus Christ is going to heal.
Ataponya nini?
What is he going to heal?
There are unnatural situations.
Kuna mambo ya kimaumbile which are normal that the people facing them in their lives.
Kawaida kabisa ambayo watu wanajikuta wanayo yanaweza yakathibitishwa kisayansi.
They can be confirmed scientifically.
Elisha alikuwa mtu wa Mungu,
Elisha was a man of God.
lakini maandiko anasema akashikwa na ugonjwa wake,
But the scripture is saying that he called a disease
ugonjwa wake wa kumuua.
to kill him.
Kila mtu hapa Mungu anajua namna atakavyoondoka duniani.
Each one of us, God knows how we are going to die.
Elisha hakupaa kama Eliya.
Elisha was not taken just like Elijah.
Hapana, maandiko yanatuonyesha Elisha alishikwa na ugonjwa wake.
No. Elisha,
Maandiko yanasema ugonjwa wake,
the scripture is saying that Elisha caught his disease.
ugonjwa wake wa kumuua. Tena Biblia inasema namna hiyo,
The Bible says that Elisha caught his disease that killed him, that would kill him.
ambao utamuua. Hii ni hali ambayo ni ya kawaida, na ndio maana alipoigundua kuikemea.
This is a normal situation. That's why he could not rebuke it.
Na ndio maana hata anapomuita mfalme anamwambia, mimi wakati wangu wa kufa umefika.
And that's why even when the king went to him, he told the king, my time has come.
Umefika wakati wangu.
My time has come.
Lakini
And then
chukua upinde, rusha.
he said, take the arrow and throw.
Alijua amepatwa na ugonjwa wa kumuua.
He knew he had a disease that would kill him.
Ninasema na mzee yuko hapa
And I'm speaking, and the person is here.
ambaye anaangalia miaka alionao ni miaka 85
The old man is here, maybe 85 years.
au miaka 75 au miaka 60 na ameshaweka mikono chini, anasema niko tayari kufa.
Or maybe 75 years. Maybe 60 plus. He has put his hands down saying, now I'm ready to die.
Miguu ni kawaida kuchoka katika uzee.
It's normal that the legs become weak when someone's old.
Ni kawaida vitu fulani kumpata mzee.
It's normal certain things to happen to old people.
Hivyo Mungu atavishughulikia na wenyewe siku ya leo kwa jina la Yesu.
God is doing that tonight.
Kama unanielewa punga namna hii.
It's good to understand. Wave like this.
Lakini namba mbili, Yesu Kristo ataponya kila matatizo ya kiroho,
The second point, Jesus Christ is going to heal every spiritual issue,
kila hali za kiroho.
every spiritual situation.
Kuna watu wengine magonjwa yao, it is not natural.
Some people, their diseases sio mambo ya kimaumbile,
There is a certain satanic force that influences HIV in their body.
ni kazi fulani ya kipepo ambayo inasababisha ukimwi kwa maisha yao.
Na ndio maana Yesu yuko hapa usiku wa leo, na sio kwa ajili yako.
That's why Jesus is here tonight.
Nadhani kuambie kupitia wewe hata dada zako wataponywa, kaka zako wataponywa, ukoo wa kwenu utaponywa.
Through you. Amen. Amen. Amen.
Tunakata.
We excommunicate.
Yes, have a seat.
We terminate everything.
Nisikilize. There are divine situations.
Kuna mambo ya kiroho.
Hali za kiroho.
Hali za kiroho.
Afya yako inaweza ikapigwa kiroho.
Your health can be attacked spiritually.
Watu wengi wanatembea na kansa,
Some people are having cancer.
lakini hizi kansa si za kweli.
But that cancer is not the true cancer.
Ni kansa ambazo zimetengenezwa katika ulimwengu wa roho,
It's demonic activities in the spiritual realm.
na wanatembea nazo, wanaamini ni za sahihi,
They are working with them. They believe they have cancer.
na wengine mpaka zinawaua, hawajui kama si sawa.
Some of them, they die from the cancer. They don't know that is not okay.
Watu wengine wanatembea na ukimwi,
Some people, they walk with HIV.
ukimwi ambao
HIV,
si wa kawaida, ni ukimwi ambao umetengenezwa katika ulimwengu wa roho.
which is not biological. That is in HIV fabricated in spiritual world.
Kuna wengine visukari vyao
Some people, their diabetes is spirit.
ni roho, Si vya kawaida.
Not biological.
Ni spirit imejifunua kwenye familia hiyo kuwaua kabla ya wakati.
If the spirit is raising the family to kill people prematurely.
Wengine kansa za vizazi.
Some people have got this cervical cancer.
Ni roho.
It's the spirit.
Watu wanatafuta uzao, hakuna namna madaktari watawaambia.
People want to have children. There is no way the gynecologists can help you.
Ni watu tu wamekifunga kizazi mahali.
It's only some people have tied the womb somewhere.
Wanasema huyu atakaa zae.
They say, this one will never have children until they die.
Labda nife. Kama ni wakufa atakufa usiku huu.
If he has to die this night, so that you can have children in the name of Jesus.
Ili wewe uzae katika jina la Yesu aliye hai. Umenisikia kitu nasema?
Do you hear that?
Mambo ya kiroho.
Spiritual cases.
Biashara yako lazima ipone.
Your business must be healed.
Ndoa yako lazima ipone.
Your marriage must be healed.
Afya yako lazima ipone.
Your health must be restored.
Maana uponyaji huu si tu wa mwili wako.
Because this healing is not only physical.
Mmoja kati ya mtumishi amesimama hapa akasema kila mtu anahitaji uponyaji.
One of the ministers said, everyone needs healing.
Simama kwa miguu yako.
Stand on your feet.
Simama juu.
Stand on your feet.
Hebu inua mkono wako wewe ambaye unasema nimepimwa, nimethibitishwa, nina pressure, ninayo, sio utani.
I lift for those who are diagnosed. Those who are diagnosed and they are proven they have got HIV, they have pressure, they have diabetes.
Nina kisukari, ninayo. Sogea hapa mbele.
Come to the front.
Nina ukimwi, ninao.
Yes, it has been confirmed that I am positive. To heal you.
Na ukitoka hapa mbele,
And after here,
tayari hapa nyuma tuna vipimo.
and you have to do tests.
Mna vipimo vya nini na nini?
Shalom kanisa. Tunavyo vipimo vya sukari, tunavyo vipimo vya HIV, lakini tunavyo vipimo vya pressure na vingine vingi.
Aha.
So we have tests for HIV, tests for diabetes, tests for pressure, and everything.
Mmekuja tangu mwanzo.
So thank you very much.
Mnaweza kurudi, asante. Mnaweza kurudi.
Thank you very much.
Unaona nguvu ya Mungu hapo tayari imeshaanza kumgusa huyo? Ndio.
I see the power of God is now moving.
Ndio.
Someone is being touched.
Yes.
Yes.
Come out.
Yes. Toka.
Out.
Toka.
Mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Ninapokuwa naendelea na huduma nyingine hapa,
When I continue with the ministry,
hakikisha nyinyi wote
make sure all of you, after these prayers, you go back and do the tests.
baada ya maombi haya mnazunguka kupata vipimo. Mmenisikia kitu nasema?
Do you hear this?
It is well with my soul. It is well. It is well. With my soul. It is well. When I'm with you, Lord, it is well.
Unasema nini?
What are you saying?
Ha? Mnataka afe? Kwa nini afe?
Want to die?
Mmeshaweka mmeweka kansa na ukimwi.
You put cancer, HIV, chronic malaria, want her to die.
Wangapi wanamwamini Yesu ni mponyaji?
Who trust Jesus?
Ni mwisho wa kansa leo.
The end of cancer tonight.
Ni mwisho wa ukimwi leo.
The end of HIV.
Ni mwisho wa kansa leo.
The end of cancer. Ndio.
Out!
Toka.
Out!
Toka.
Out!
Toka.
Out!
Toka.
Out!
Toka.
Out!
Toka.
Nani wewe?
Who are you?
Eh?
Who are you?
Unasema nini?
Tumempiga ajali tatu hajafa. Sasa hivi tunamuua, tunamuua, tunamuua.
Mnamuua na nini?
You kill her with what?
Mnamuua na nini? Mmempa ukimwi.
You bring her HIV.
Loose!
Achia.
Out!
Toka.
Out!
Toka.
Huh?
Nilikuwa najisikia
Huh? Kufa kufa.
I was feeling dying.
Unajua kwamba walikuwa wamesha kutumia kansa. Haya, Yesu amesha kuponya. Ukapime.
Go and take a test. Jesus has healed you.
Rekosataya. Out in the name of Jesus. Who are you in the name of Jesus?
Nani wewe?
Achia Elohini.
Let go of her liver.
Achia moyo.
Let go of her heart.
Achia miguu.
Let go of her legs.
Nenda.
Go.
Ninatoa magonjwa haya ndani yako
I take out all the sicknesses out of you in the name of Jesus Christ.
kwa utukufu wa Mungu aliye hai.
Mambo makubwa.
Full stop.
Nukta. Tunaweka nukta.
Mauti.
You are death.
Mauti imetoka wapi?
Where are you from, death?
Ha?
Where are you from?
Imetoka wapi? Imetoka wapi? Kwa dada zake.
From her sisters.
Wapi? Kila mtu anampiga.
Everyone is attacking her.
Kila upande. Kwa umeleta mauti.
So you bring death.
Out!
Toka.
Loose!
Achia.
Come out in the name of
Toka nje.
You are here. You are here
Out!
Toka.
in this
Out!
Toka.
place.
Mungu anasema nikwambie anaondoa mauti
God says, I should tell you, he is removing death
kwa rehema zake mwenyewe.
by his own mercy.
Na unaponyenyuka sasa,
And when you raise right now,
anataka umheshimu na kumtumikia.
he wants you to respect him and serve him. Let your mind be corrected.
Nani amekuja na huyu mtoto?
Who has come with this young girl? Who has come with this young girl?
Mtoe kwenye hiyo makaburi.
Take her out of the grave.
Mtoe kwenye hiyo misukule.
Take her out of the dead.
Ha?
Mnaniumiza, niacheni. Ninyi kwa amani na kanitu kuumia umia, mnaniumiza, niacheni.
Mwache asimame mwenyewe, simama mwenyewe. Angalia macho yangu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Authority in the name of Jesus.
Na kufungua
I deliver you
tangu sasa.
from now.
Simama juu.
Stand.
Simama.
Stand up.
Anza kutembea.
Start walking.
Tembea.
Walk around.
Tembea.
Walk.
Tembea.
Walk.
Tembea. Tembea vizuri. Tembea. Tembea kwa jina la Yesu. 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 Tembea kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Geuka hapa.
Turn round.
Tembea.
Walk through it.
Tembea kwa jina la Yesu.
Walk in the name of Jesus.
Inua mikono yako juu, tembea.
Lift your hands.
Tembea. Tembea. Tembea.
Anasema kwamba mguu wake ulikuwa umepinda, lakini baada ya maombi anasema anaanza kuona, anaanza kunyooka.
Ulikuwa umepinda, umenyooka.
Ulikuwa umepinda, anaanza kunyooka.
Si umshangilie Yesu kwa makofi. Ulikuwa umepinda,
Anasema alikuwa anatembea hivi kabisa, anatembea hivi.
hawezi kabisa kukanyaga.
Kanyaga, lakini sasa anasema anaanza kukanyaga.
Anakanyaga kama tunavyoona. Mtu ambaye miguu ilikuwa haiwezi kabisa, amekaa hiyo kwa muda gani? Tangu ulipokuwa mdogo.
Mguu haunyooki. Umeona unanyooka sasa. Unakanyaga vizuri. Hebu tembea tuone. Si umshangilie Yesu kwa makofi yako. Tembea. Glory be to Jesus. Hallelujah. Celebrate Jesus. Hey.
Glory.
Can you sing that?
Glory.
Nataka nimkaribishe daktari atoe majibu hapa. Uko tayari kusikiliza majibu? Jitambulishe tena, wewe ni wa wapi, ofisi zako ziko wapi na nini Bwana amefanya katikati yetu? Sikiliza majibu hapo.
Majina yangu naitwa Dr. Philip Kahema, ni natokea Medichecks Polyclinic, ni mkurugenzi, mwanzilishi na mtendaji wa hospitali hii.
Aha.
Zoezi limeenda vizuri, limefanyika katika kwa kufata zile haki za msingi bila kubreach au kukiuka uthiri au ufaragha wa wahusika, kwa maana ya kwamba client au wagonjwa ambao wamekwisha kupimwa na kuwa screened. So kulikuwa kuna privacy ya kutosha, kwa maana ya kwamba kulikuwa kuna chumba na sebule, maana yake kulikuwa kuna sehemu ya kupokelewa na kulikuwa kuna processing area ambapo ndo vipimo vilikuwa vinafanyika. Majibu yetu yalikuwa kama ifuatavyo. Wale ambao kwenye HIV tumescreen watu 22 ambao ni toto. Kwa hiyo hao watu 22 wameconsent wao, wamekubali kwa hiari kupima, si kwa kulazimishwa na mtu na mchungaji wala mimi siwafahamu.
Kupima.
Lakini hawa watu 22 ambao tumewapima ambao ni positive ni watu 15. Kwenye hawa watu 22 ukitoa watu 15 nadhani wanabaki wangapi? Hawa watu 7 ni negative kabisa.
Mengi sana. Simama mshangilie Yesu kwa makofi yako. Kwa hiyo watu 7 Yesu amewaponya katikati yetu.
Wale ambao tumewapima kwa ajili ya pressure na walikuwa ni watu 36.
Aha.
Sasa katika, unajua tunapokuwa tunafanya screening, mimi kama daktari lazima tujue historia ya mgonjwa, anatumia dawa, ni lini aligundulika kuwa na pressure, amekuwa kwenye, anahudhuria kliniki zake za kila siku. Watu 36, watu ambao wana high blood pressure ni watu 16. Watu 20 ni wana normal blood pressure.
Wameponywa.
Hapa kwenye sukari walikuwa ni watu 34 toto. Wale ambao wameonekana kuwa na sukari ya kupanda ni watu 5 kati ya watu 34. Watu 29 wana sukari yao ni normal. Kwa hiyo kama daktari nasisitiza kwamba watu hawa nimewapima na tumewafanyia ushauri na counseling za aina tofauti tofauti kama professional yetu inavyoelekeza.